Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ataka jeshi na polisi kutokuwa na huruma kwa wanaotaka kuiba kura. Baada ya kufukuzwa katika nchi moja na nchi nyingine kukataa kumpokea, bwana huyu amejikuta akijikita kwenye uwanja wa ndege nchini Ethiopia. Tutakutana na mwanasiasa kijana anayehamasisha wengi nchini Tanzania.
Nina historia nzuri ya kutumikia watu kabla hata sijawa na cheo. Hayo ndio yamekuwa ni maisha yangu, na nimetumikia watu tangia niko sekondari, shule, kwenye kanisa, mpaka mimi nishakuwa katibu kanisani.
Na katika michezo, Semenya akimbilia mahakamani. Amewasilisha kesi kupinga kanuni mpya zinazolenga kudhibiti viwango vya homoni ya kiume katika wanariadha wa kike.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameamuru polisi na jeshi kutokuwa na huruma na wizi na udanganyifu wowote wa kura wakati nchi hiyo ikijiandaa kufanya uchaguzi kwa tarehe mpya. Uchaguzi wa urais na wabunge uliahirishwa saa 5 tu kabla ya watu kwenda kupiga kura na kusababisha hasira kwa wapiga kura Jumamosi iliyopita. Sasa uchaguzi huo utafanyika Jumamosi ya wiki hii, yani Februari 23. Uchaguzi wa magavana na wabunge wa majimbo utafanyika Machi 9. Twende kwake David Nkya, mwandishi wa BBC Biashara, akiwa mjini Abuja akifuatilia yanayoendelea kuhusu uchaguzi huu na kuahirishwa kwake. David.
Salim, na kupata kabisa karibu Abuja ambapo pilika pilika za uchaguzi zimerejea tena kama ilivyokuwa hapo awali, lakini kubwa zaidi wananchi wanaendelea na shughuli zao na kusahau yaliyopita, lakini sio kwa sana. Lakini rais wa nchi hii Muhammad Buhari amesema kwamba lazima tume ijieleze kwa sababu gani imeahirisha uchaguzi huu mara baada ya mambo haya kupita, huku pia mgombea wa chama cha upinzani Atiku Abubakar akisema kwamba haikuwa kawaida dakika za mwisho kabisa tume kuahirisha uchaguzi huu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Marekani pamoja na Uingereza imeunga mkono tume kuahirisha uchaguzi huu. Sasa awali BBC ilizungumza na mmoja wa wasimamizi kutoka Umoja wa Afrika, waziri mkuu wa zamani wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn, na haya ndiyo maoni yake.
We understand why they are angry. Not only that, we are the observers.
Tunaelewa kwa nini wamekasirika, sio wao tu. Sisi kama waangalizi, unapotoka kufuatilia uchaguzi asubuhi halafu unasikia kwamba uchaguzi umeahirishwa, lakini ukiangalia maandalizi yote mpaka sasa na mwelekeo wa kidemokrasia Nigeria na kampeni zilivyofanyika kwa amani, hiyo ina maana kuwa viongozi hawana budi kuwa watulivu na imara wakati huu ili kufanya uchaguzi ulioahirishwa kuwa wa mafanikio.
When you come out to observe in the morning, when you hear about that the election is postponed, but given the whole preparation so far, and given the democratic discourse in Nigeria, that the campaign has gone so far in a peaceful manner. So it means that the leaders have to be calm and stable at this time to make the next postponed election period to be successful.
Naam, sasa mwishoni mwa juma tuliweza kupita mitaani hususan Jumamosi, siku ambayo ilikuwa imepangwa kupiga kura na kutizama athari ambazo zilisababishwa na uchaguzi kuahirishwa. Tizama.
What date are you suggesting that we...
Mkemi na mama yake wanajadili baada ya siku iliyopanga kufunga harusi yake Februari 23 kugeuka siku ya kupiga kura. Sherehe hii ambayo ingegharimu dola 12,000 sasa itaahirishwa kwa sababu barabara zitafungwa na hasara ikizidi kuwa kubwa. Mchumba wake Nicholas anapiga simu kutoka Lagos.
Hey babe. We know that we're starting
Kwa sasa hatuna budi kuanza upya kwa sababu hata wauzaji wanahisi wanatufanyia fadhila.
Mlivyoona uchaguzi umeahirishwa na harusi yenu imeharibika kwamba haitafungwa siku ile, mlijisikia vipi?
Nimechanganyikiwa kabisa. Kuandaa harusi hii ilikuwa ngumu, halafu vinaibuka vitu vingine, inachosha, sijui nini cha kufanya. Mipango yangu yote imeharibika kwa kweli.
Kituo hiki kimefungwa na barabara nyingi nazo pia zikiwa wazi. Kutokana na kuahirishwa kwa uchaguzi, hii ina maana kwamba kufungwa kwa biashara kutatokea mara mbili ndani ya mwezi mmoja.
The postponement of the election.
Kuahirishwa kwa uchaguzi huu kumesababisha hasara ya dola bilioni 1.5. Hii inatokana na makadirio ambayo hupatikana kwa kila siku.
Daily output of this economy.
Uchumi wa Nigeria uliongezeka kwa kiasi cha dola bilioni 400 mwaka jana ambapo kusimama kwa biashara, kupotea kwa kipato sambamba na kutokuwepo kwa manunuzi wakati wa uchaguzi ulioahirishwa ni hasara kubwa. Kufungwa kwa maduka katika nchi hii inayozalisha mafuta zaidi Afrika na yenye uchumi mkubwa barani haina tofauti na kufukia fedha.
Potentially the cost of the postponement of the elections is
Kutokana na kuahirishwa huku kwa uchaguzi ni kama bilioni 2.5. Mahesabu yetu yanaonyesha tumepoteza asilimia 0.531 ya GDP kwa siku ile. Nigeria ina utaratibu wa kusimamisha shughuli mbalimbali siku ya uchaguzi. Biashara nyingi zilifungwa siku hiyo. Nyingi ya hizo hususan kwenye sekta zisizo binafsi hazikufunguliwa.
Huu unachukuliwa kama uchaguzi wa gharama kubwa zaidi Afrika, ukiwa na bajeti ya dola milioni 522.8. Kwa mujibu wa kampuni ya utafiti ya SPM Intelligence, tume hiyo sasa itapaswa kuongeza dola milioni 17.1 kufanikisha uchaguzi uliosogezwa mbele.
Na bado tuko na David Nkya akiwa Abuja. David, wiki moja imeongezwa sasa. Nigeria watu wanafanya nini? Kampeni zinaendelea, kitu gani kinafanyika sasa hivi?
Kampeni haziendelei Salum, lakini mwenyekiti wa tume hii Yakub amesema kwamba profesa huyo amesema kwamba asilimia zaidi ya 78 ya changamoto ambazo zilisababisha uchaguzi huu usifanyike Jumamosi tarehe 16 zimeshatatuliwa, lakini akasema kwamba mbali na changamoto hizo pia wanasiasa wamekuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zimefanya uchaguzi huu usifanyike. Lakini kubwa la kufahamu hapa ama ambalo la kujiuliza ni kwamba asilimia 80 ama watu milioni 84 ambao walikuwa wamejiandikisha kupiga uchaguzi huu watatokea wote kupiga uchaguzi tarehe 23 baada ya kukoseshwa hamasa tarehe 16. Kwako Salim.
David Nkya moja kwa moja kutoka Abuja. Asante sana David Nkya huyo wa BBC Biashara akizungumza nasi kutoka nchini Nigeria. Kumbuka ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wabunge 7 wamejiuzulu kutoka chama cha upinzani cha Labour hapa Uingereza kwa sababu ya uongozi wa shingo upande dhidi ya Brexit na shutuma za ubaguzi na chuki dhidi ya Wayahudi. Wabunge hao ambao wote wana siasa wa siasa za wastani wametoa wito kwa wengine wa pande zote za kisiasa kujiunga na kundi lao lisilofungamana na upande wowote. Mahakama moja mjini Harare imemkuta na hatia kiongozi wa upinzani wa Zimbabwe kwa kutangaza kwa udanganyifu matokeo ya mwaka jana ya uchaguzi wa rais. Tendai Biti, kiongozi mwandamizi wa chama cha MDC aliyekuwa waziri wa fedha anayeheshimika sana, aliamriwa kulipa dola milioni 200 au kutumikia kifungo cha wiki moja jela. Mahakama moja katika visiwa vya Maldives imeamuru kukamatwa kwa rais wa zamani Abdullah Yamin ambaye anakabiliwa na mashtaka ya kutakasa fedha. Jaji amesema bwana Yamin atakuwa kizuizini wakati wa kesi yake ikisikilizwa. Wiki iliyopita alishtakiwa kwa kutakasa kiasi cha karibu dola milioni 1.5. Bwana Yamin anakanusha kufanya kosa lolote na anasema mashtaka yamechochewa kisiasa. Raia mmoja wa Niger aliyetimuliwa kutoka Israel inasemekana kukwama katika uwanja wa ndege wa Addis Ababa tangu Novemba mwaka jana. Isa Mohamed amerudishwa mara mbili kutoka Israel alikoishi bila kibali, lakini sasa hatima yake haijulikani baada ya nchi yake Niger kumkataa asirejeshwe huko. Sasa amefanya uwanja huo wa ndege kuwa maskani yake. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anaelezea masaibu yake.
Kwa miezi mitatu, Isa Muhammad amekwama hapa katika uwanja wa ndege wa Bole mjini Addis Ababa. Hana pahali pa kulala tangu awasili hapa mwezi Novemba mwaka uliopita alipofukuzwa Israel alikokuwa akiishi kiharamu kwa zaidi ya miaka 8. Lakini nchi yake aliyozaliwa Niger ilimzuia kuingia na kumlazimisha kurudi Israel ambako huko pia alikamatwa tena na kufukuzwa. Anasema kuwa sasa amelazimika kutegemea wahisani kwa mahitaji muhimu.
I miss my home.
Natamani nyumbani, nimeikosa sana.
I miss my home. Everybody like your home.
Kila mtu anapenda nyumbani kwao.
Your home is your home.
Nyumbani ni nyumbani, lakini hali hapa ni ngumu sana.
But this condition is very hard.
Sijui kama unaelewa. Ni ngumu sana. Siwezi kukaa hapa uwanja wa ndege miezi miwili.
It's very hard. 2 months here and airport, no shower, no nothing.
Hakuna kuoga, hakuna chochote.
I cannot stay here.
Ni ngumu sana.
Tatizo lake kubwa ni nyaraka za usafiri alizopewa na Israel ambazo nchi yake Niger imezikataa na kudai kwamba ni nyaraka gushi. Jaribio lake la pili kutumia nyaraka hizo kwenda Israel liliishia kutiwa kizuizini ambako anadai kuwa alipigwa na kusafirishwa kwa lazima. Israel imekanusha madai hayo ya kumtesa.
8 years I'm there. My everything is there.
Nilikuwa huko kwa miaka 8. Kila kitu nilichomiliki bado kiko huko.
Because they catch me,
Nilipokamatwa na maafisa wa uhamiaji wa Israel nilipoteza kila kitu. Nataka kutoka nchi hii kwa kuwa sio nchi yangu. Nataka kuweka sawa mambo yote ili niwe na uhuru wa kusafiri nitakako.
Lakini katika taarifa kwa BBC, maafisa uhamiaji wa Israel walijitetea wakisisitiza kuwa Muhammad alikuwa nchini humo kinyume cha sheria. Pia wamekanusha madai kuwa nyaraka za usafiri walizompa sio halali. Maafisa wa Ethiopia nao wanasema kuwa wanaweza tu kuingilia kati iwapo Muhammad ataomba rasmi hifadhi nchini humo, lakini Muhammad amekataa kufanya hivyo. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali nchini Israel yanadai kuwa tatizo kama hili la Isa Muhammad limewakuta wengine wengi. Wanadai pia kuwa ni miongoni mwa mambo wanayolalamikia ya ukatili dhidi ya wahamiaji nchini humo. Baadhi ya mashirika hayo yameishtaki serikali na kuzuia ufukuzwaji wa wageni kutoka Israel.
Unfortunately, during
Kwa bahati mbaya tumekuwa tukisikia visa vingi vya ukatili na unyanyasaji unaofanywa na maafisa wa uhamiaji wakati wa kuondolewa wageni nchini, na kwa kuwa watu hawa wanaondolewa haraka, inakuwa vigumu kufanya uchunguzi wowote kujua wahusika.
investigate these claims.
Sasa kwa watu kama Isa Muhammad, wazo la kurudi tena Israel limebakia kuwa ndoto inayoendelea kufifia. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Na matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameamuru polisi na jeshi kutokuwa na huruma na uchakachuaji na udanganyifu wa kura wakati nchi hiyo ikijiandaa kufanya uchaguzi katika tarehe mpya. Raia mmoja wa Niger aliyetimuliwa kutoka Israel inasemekana kukwama katika uwanja wa ndege wa Addis Ababa tangu mwezi Novemba mwaka jana. Somalia imekanusha madai ya serikali ya Kenya kwamba imeuza mafuta na gesi katika eneo la bahari ambalo limezua mzozo kati ya nchi hizo mbili. Somalia imeelezea kwamba madai ya Kenya hayajazingatia ukweli na kuongezea kwamba eneo lililotajwa lenye mafuta liko katika maji ya Somalia na hakuna sehemu yoyote iliyouzwa. Jumamosi iliyopita Kenya ilimuita nyumbani balozi wake wa Mogadishu ili kuelezea zaidi juu ya hatua hiyo ya Somalia. Kesi kuhusiana na mzozo huu bado inaendelea katika mahakama ya kimataifa ya The Hague. Kuzungumzia zaidi juu ya mzozo huu tunaungana sasa hivi na Mohamed Abdullahi. Karibu sana Mohamed. Inapofika kwenye mizozo ya baharini kama hivi inakuwa ni vigumu sana kusema wapi ni wapi, sio?
Kabisa. Ndio maana hili jambo sasa limefikishwa katika mahakama ya kimataifa ambapo uamuzi utatokea pengine, lakini vigumu kwa sasa. Kila sehemu, kila nchi inadai kwamba hiyo sehemu ambapo pana ubishi, na si sehemu kubwa, ukiangalia ni sehemu za kusini kama okay, ni kama kilomita 100 mraba, ni nyingi.
Kabisa, na inatukumbusha hata unakumbuka sakata la kisiwa cha Migingo kile kilichopo Ziwa Victoria, wakigombania Uganda na Kenya. Lakini sasa tukitizama hatua ya Kenya kumwita balozi wake nyumbani, kutaathiri vipi uhusiano kati ya Kenya na Somalia ukizingatia wanafanya sana kazi pamoja hasa kwenye masuala ya usalama?
Tulikuwa tukiangalia kidogo mimi na mwenzako Alex Muriithi maana ya kumwita na kumfukuza. Kuna tofauti hapo.
Kabisa.
Ni kama vile Kenya inavyoeleza sasa, ni kama imemuita balozi ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusu hatua ya Somalia. Lakini kama Wasomali walivyosema ni kwamba wao mpaka sasa hawajafanya mnada wowote, eh? Na kama unavyokumbuka walipo hiyo kampuni hiyo ilipo tuonesha hapa taarifa kuhusu kupatikana kwa mafuta na gesi katika nchi ya Somalia, hapakuwepo na uuzaji, kulikuwa na mawaziri wa Somalia wamekuja hapo, lakini tatizo lililoko ni kwamba walitoa ratiba, na katika hiyo ratiba mwezi wa Juni, baada ya maonyesho mengine ambayo yatafanyika Dubai na mengine yatafanyika kule Houston, kule kwa nani, Texas.
Marekani.
Halafu kutakuwa wataitwa makampuni makubwa yote yataitwa katika kikao kingine ili waweze kununua mafuta kama vile Shell, makampuni makubwa makubwa ya kutoa mafuta.
Hayo mafuta. Kwa hiyo mchakato pengine wa kuanza kuuza labda umekwisha anza na kesi sasa iko mahakamani. Somalia kwa njia moja au nyingine inalaumu wakoloni kwa kuweka hii mipaka ambayo inazua utata sasa hivi, mipaka iliyoko miaka zaidi ya 100 iliyopita.
Ukoloni hauna uhusiki na haya mambo haya. Kama unavyoelewa, katika kikao cha kwanza cha African Union kilichofanyika Addis Ababa mwaka 1964 mjini Addis Ababa, waliamua, nchi za Kiafrika ziliamua kwamba mipaka ya koloni ibakie vile ilivyo. Na hapo hicho ndio kitu muhimu sana ambacho uamuzi wa Afrika ulifanyika hapo. Kwa hiyo Somalia hailalamiki kuhusu hiyo, lakini sasa hii shida imetoka kutoka kwenye mpaka wa baharini.
Sawa sawa, mipaka ya baharini na mipaka ya angani huwa inaleta mzozo sana, lakini bila shaka nchi hizi mbili zitapata suluhu.
Salim.
Asante sana Mohamed Abdullahi kutufafanulia swala hilo. Naam, Jokate Mwegelo bila shaka sio jina geni kwa watu wengi Tanzania na Afrika Mashariki. Amewahi kuwa mwanamitindo, mcheza filamu na mjasiriamali kabla ya kujitosa kwenye uwanja wa siasa. Akiwa na umri wa miaka 31 tu, aliteuliwa na Rais John Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kipindi cha vijana cha BBC What's New kimekutana naye.
Jokate Mwegelo ni mmoja wa viongozi kijana nchini Tanzania. Ameshatajwa kwenye jarida la Forbes mwaka 2017 na ameorodheshwa kama mmoja wa vijana wenye ushawishi mkubwa Tanzania.
Hai, Salama za kwako.
Hi, habari? Nzuri, nashukuru.
Karibu sana Kisarawe.
Asante. Hasa ulivyopata ujumbe kwamba umeteuliwa, siku hiyo ilikuwaje kwako?
Nilikuwa very overwhelmed, lakini haijawahi kutokea rais ile appointing office ikateua mtu ambaye amepitia kwenye sanaa, amefanya vitu kadhaa na ni public figure kwenye nafasi nyeti kama hii. Kwa hiyo ni imani ambayo ameionyesha kwangu.
Lakini kiu ya kutaka kuwatumikia wananchi ilianzia wapi?
Nina historia nzuri ya kutumikia watu kabla hata sijawa na cheo. Hayo ndio yamekuwa ni maisha yangu, na nimetumikia watu tangia niko sekondari, shule, kwenye kanisa, mpaka mimi nishakuwa katibu kanisani. Ukiacha na kile ambacho watu wengi wanakiona ambacho nimekiproject kwa nadhani miaka 10 plus.
Vipi ilikuwaje mpaka ukaingia katika Miss Tanzania?
Kwanza nilikuwa nimemaliza form 6, nilikuwa nasubiria matokeo yangu nijiunge na chuo kikuu. Na katika kipindi hicho nikakutana na mdada akani interest. Akaniambia kwa nini usishiriki kitu hichi? Nikafikiria nikasema, okay, sounds interesting. Pamoja na kupenda shule, lakini nilikuwa vile vile napenda masuala ya burudani kama hii kutangaza, kuigiza. Nikaona kwamba okay, nina character fulani hivi ambayo ningependa watu waione.
Baada ya kumaliza chuo kikuu, Jokate aliasisi kampuni yake ambayo inatengeneza bidhaa mbalimbali za urembo na mikoba ya shule, na alitaka vijana wavutiwe na mafanikio ya vijana wengine ndani ya nchi.
Mimi kuna mtu alinichora. Nikasema hebu nitafuteni namba ya huyo mtoto. Nikasema hii lazima tuitumie. Tutengeneze na sisi icons wetu ziwe kwenye bidhaa mbalimbali. Sio kila siku watoto wanasema Sofia, si Ben 10. Lakini lazima wawe na icons wao ambao wana uhalisia.
Mafanikio hayo yalipelekea mwaka 2017 Jokate kutajwa kwenye jarida la Forbes kama mmoja wa wajasiriamali wenye ushawishi barani Afrika, lakini amekuwa akishiriki katika siasa ya vyama tangu mwaka 2013. Ni nini kinampa msukumo?
Tunataka kuondoa vipingamizi vyote ambavyo vinashindwa kumfanya mwanafunzi aweze kufaulu vizuri akiwa shuleni. Kwa vijana ni muhimu sana wawekeze kwenye kujiendeleza. Ukipata shilingi 500 jifunze kitu kipya. Yaani huo ndio muda wa kujifunza na kufanya makosa. Kwa sababu ukifanya makosa ukubwani ndio wanasema kwamba yani samaki mkunje angali mbichi. Yes.
Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, alikuwa akizungumza pale na Debula Kabwagira. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo na Beryl.
Asante Salim. Na tukianza na riadha, bingwa wanawake wa mbio za mita 800 kutoka Afrika Kusini, Caster Semenya amewasilisha kesi katika mahakama ya kimataifa ya kesi za michezo huko Uswizi. Semenya anapinga kanuni mpya zilizotolewa na shirikisho la riadha duniani linalolenga kudhibiti viwango vya homoni za kiume katika wanariadha wa kike. Alex Mureithi anasimulia taarifa hii.
Mbio za Caster Semenya sasa zimemfikisha katika mahakama yenye ushawishi mkubwa zaidi michezoni. Amewasilisha kesi kupinga kanuni mpya zinazomhitaji mwanariadha wa kike mwenye viwango vya juu vya homoni za kiume testosterone kutumia dawa za kupunguza homoni hizo kabla ya mashindano.
Mawakili wake wanasema kanuni hizi ni za kibaguzi.
It's the whole week is going to be important, obviously.
Wiki hii nzima itakuwa muhimu sana, kwani ushahidi utachunguzwa na kukaguliwa hadi mwisho wa wiki. Leo ni mwanzo tu.
Shirikisho la kimataifa la riadha duniani limesema lazima lichukue hatua hii, kwani kuwepo kwa wanariadha wa kike wenye viwango vya juu vya homoni za kiume kunawasaidia kuwazidi washindani wenzao.
The core value for the IAAF is the
Msingi mkuu wa IAAF ni kuwawezesha wasichana na wanawake kupitia riadha. Kanuni mpya tunayoanzisha zitalinda usawa kwenye mashindano.
Mwaka 2009 Semenya alipata ushindi wake wa kwanza wa dunia, kisha 2011 IAAF lilianzisha kanuni mpya ya jinsia. Lakini mwaka 2015 kanuni hizo zilisitishwa baada ya mwanariadha wa kutoka India Dutee Chand kushinda kesi ya kupinga kanuni hizo. Baadaye mwaka 2017 IAAF ilichapisha utafiti mpya na kusema matibabu ya kupunguza kuwepo kwa viwango vya juu vya homoni za kiume lazima yafanywe. Hukumu ya kesi hii inatarajiwa mwezi Machi na matokeo yake yatakuwa na athari kubwa sio tu kwa Caster Semenya bali kwa maadili na jinsia katika michezo. Alex Mureithi, BBC.
Tukielekea kwenye kandanda, saa 4 usiku huu kivumbi kitatifuka katika uga wa Stamford Bridge wakati mabingwa watetezi Chelsea watawakaribisha Manchester United katika mechi ya mwisho ya raundi ya 4 ya kombe la FA ili kujikatia tikiti kufika robo fainali. Mechi hii inajiri huku viwango vya timu hizi mbili vikijadiliwa vikali na mashabiki na wataalam. Man U wameonyesha kuimarika chini ya uongozi wa Solskjaer huku Chelsea wakisuasua chini ya uongozi wa Sarri. Mashetani wekundu watawakosa Jesse Lingard na Anthony Martial ambao wanauguza majeraha. Hii ni mechi ya kwanza kati ya mbili ambayo Chelsea itamenyana na vijana wa Manchester, kwani watakutana na Man City mwishoni mwa wiki katika mechi ya fainali ya kombe la ligi. Tayari Wolverhampton Wanderers, Millwall, Crystal Palace, Man City, Swansea, Watford na Brighton zimejihakikishia nafasi ya kucheza robo fainali. Draw itafanyika muda sio mrefu baada ya mechi ya Chelsea na Man U. Na tukimalizia, tuelekee kule Monaco ambako baadaye hii leo usiku mwanariadha wa Kenya Eliud Kipchoge atakuwa akishindania tuzo ya Laureus ya mwanaspoti wa kiume wa mwaka 2019. Hii ni baada ya kuvunja rekodi ya mbio za marathon mwaka jana huko Berlin. Anawania tuzo hiyo na bingwa wa tenisi Novak Djokovic, dereva wa langalanga Lewis Hamilton, mcheza mpira wa vikapu LeBron James. Ni hayo tu katika michezo.
Asante sana Beryl, na sasa tuangalie mnasemaje kuhusiana na Caster Semenya. Ujumbe mwingi sana umepata. Sud Thani unasema kwamba kuwatenga wanawake sio vizuri. Jisto Malila, fungua ukurasa mwingine, anasema anaamini mahakama itatoa uamuzi mzuri. Na John Mgejwa unasema kitendo kilichofanywa na shirika la riadha duniani sio cha kibinadamu. Naam, mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik. Haya.